Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Habari?
Salama baba.
Salama ndugu yangu, unaitwa nani?
Naitwa Mr. Ernest leo.
Sawa ndugu yangu, lakini leo mna magoli matatu ushindi mmetoka nao mkononi, lakini bado unaonekana uso haujachangamka. Kwa nini?
Ya, ni kweli uso haujachangamka kulingana na mchezo wa leo, kwa sababu ukizingatia hawa watu wamecheza wakiwa pungufu. Alafu watu wamecheza wakiwa pungufu. Kipindi cha pili chote kimeisha, tumewapiga nusu uwanja. Mpaka kocha ukiangalia kipa wetu alikuwa amerelax. Lakini hakuna hata goli lililoonekana. Kipindi cha pili hatujafunga goli hata moja. Lakini ninachotua kweli, kwenye ukweli tunaongea ukweli, kwenye uongo tuache uongo pembeni. Hatuna kocha. Mbinu, timu ni kubwa, kocha hana mbinu za kuweza kuendesha hii timu.
Unamaanisha nini kusema kwamba kocha hana mbinu za kuendesha hii wakati mnapata ushindi?
Hana mbinu, ni kwamba uwezo wa Robertinho umefika mwisho. Tunahitaji kocha mwingine, ikiwezekana wamrudishe Mgunda. Kama watu hawa ni timu ndogo sana hii Coastal Union. Halafu mpaka leo hii tunashindwa, tunatoka goli tatu. Ina maana na kipindi cha pili chote mpaka kimeisha hatujapata goli hata moja, na watu wamecheza wako pungufu. Wewe unategemea ni nini?
Kwa maana hiyo unataka kusema nini? Lakini swala si ni kwamba mna wachezaji wazuri na mwalimu kazi yake si ni kupanga.
Shida unapopata timu kama hii, piga goli nyingi ndio mtaji, umenielewa? Piga goli nyingi upate mtaji wa kusonga mbele. Sasa unapiga goli tatu, timu kama hii mnacheza watu wako pungufu. Wewe unafikiri nini kinaendelea?
Sio vizuri, wanatuzingua sana.
Wanatuzingua.
Yaani kwanza kocha wa viungo tunamuomba chonde chonde, kama hawezi kazi achane nayo.
Kocha wa viungo aache.
Angalie kocha wa viungo, sisi tunalaumu sana ni kocha wa viungo. Wachezaji wanachoka mapema.
Gani pale? Wachezaji ni wazito.
Kama kuna shida wachezaji, tumesajili wachezaji wenye quality kubwa, sio kupata matokeo kama haya. Wako nani timu pungufu alafu upate goli tatu. Umeona timu pungufu tapata goli tatu. Watu angalie kocha wa viungo ajitathmini sana, wachezaji wanachoka mapema.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wewe Robertinho kwako hana tatizo lolote.
Yaani Robertinho yuko vizuri kabisa, ila kocha wa viungo hapo kwa timu ndogo kama yetu tulikuwa tunatakiwa tupige hata goli 8 hata 10.
Ulikuwa unataka goli 10. Hii sio netball.
Sio netball ndio.
Mpira.
Mbona wenzetu wanashinda goli 5, 6?
Mpira. Jana wameshinda goli ngapi?
Hakuna. Sisi tunasema sisi tunasema hivi.
Wameshinda goli ngapi jana? Jana wameshinda goli ngapi?
Sisi tunasema bado hatuzingui.
Acheni kuzingua. Acheni kuzingua.
Kila mtu na maono yake.
Acha kuzingua.
Sisi ni tuna sawa.
Maono yako ya kijinga. Timu imeshinda goli 3 unalalamika.
Sawa. Sawa, bado tunahitaji
Imeshinda goli tatu lakini imecheza mpira wa aina gani?
Anaona goli tatu Anaona goli tatu
Mpira gani umecheza?
ndogo.
ndogo. Jana mtu katoka jasho kashinda goli moja tu.
Lazima tuongee sisi na wana Simba.
Ameshinda goli ngapi jana? Yanga ameshinda goli ngapi jana?
Tunapoteza moja.
Sasa
Sasa kumbe
Je, umeridhisha kana kila kiwango? Kiwango cha mpira pia ni dhaifu.
hatujapenda bwana sisi. Kiwango cha mpira kimekuwa kidogo.
Huyu aliongea mpira, hajaongea ushabiki. Umeelewa?
Naongelea mpira sio shabiki.
Hakuna Simba. Tubishaneni kimpira, mpira umechezwa udhaifu. Sasa tunashinda goli tatu, tunapata suluhu 2-2 kwenye klabu bingwa.
Udhaifu.
Sawa, sisi ni Yanga tu nani?
We muda wote wanatupumulia sisi, wako wachache.
Sisi ni Simba na sisi tunaumia.
Wako wachache wanatupumulia sisi kila saa.
Na hao ndo watakao kuja kuwa wanalia wanazimia
Ah, mambo gani hayo
niambie,
mili yao hapa.
bana?
Ayub Lakron amedaka mashuti mangapi aliyopigiwa?
Nani huyo?
Ayub Lakron.
Amepata mashuti ngapi?
Mangapi?
Hajapigiwa.
Ameshakuwa pungufu.
Sasa unaongea nini sasa?
Naongea sasa, sasa ujue kwamba sisi ni dhaifu.
Sasa unasema tumepumuliwa nini sasa?
Golikipa wetu hajashambuliwa, golikipa wetu hajafanya saving yoyote unayojua wewe ya mpira.
Wana acheni bana mambo yenu bana. Yaani sisi hamtutoe kwenye reli, tunachoongea tunaongea ukweli.
Lakini sisi huo mpira tunaocheza ni chini ya kiwango. Mpira wetu ni chini ya kiwango.
Msitutoe kwenye reli.
Anayekataa, anayesema sisi ni Yanga, akubaliane na maoni yako kama yeye ni Yanga.
Chini ya kiwango.
Lakini kiukweli sisi tunaumia.
Sawa.
Mpira ule pale sio hadhi ya Simba. Sisi Simba ndio tuko tunacheza mpira wa pasi. Sisi tupo slow.
Kila mtu mpira uko slow sana.
Yaani hii usiikate dadangu. Tukubaliane hii hifadhi kwamba Simba tunacheza mpira wa chini ya kiwango.
Chini ya
Mshabiki yoyote ashachukua maokoto kwa Mo, kwa sijui kwa nani, lakini tuseme vipi?
hatujui sawa, tunakwambia ni ukweli.
Hayo ni maokoto, hayo mashabiki wanaolipiwa.
Ukweli ndio huo.
Sisi tunalipa hela zetu, tunaangalia mpira kwa hela zetu.
Sisi hatulipiwi.
Kama washachukua maokoto, okote maokoto yao.
Yenyewe mbovu vile vile. Timu tunacheza nayo yenyewe mbovu.
Sisi tunacheza dhaifu, hatupigi pasi. Mpira gani?
Wako wachache, wako wachache.
Timu tunacheza nayo mbovu. Mpira Simba anacheza ni mpira wa kiwango cha chini mno.
Kama ule
Kipa tangu ameingia mpaka anatoka mechi imeisha.
wametoa maokoto, maokoto gani wametoa?
Hajaguswa wala hajafanya chochote. Na Simba amecheza mpira mbovu kweli kweli.
Yaani
Mpira gani kama tuko Guinness yule? Mpira gani kama tuko Guinness?
Mpira hauna mvuto, mpira umeslow, mpira yani haueleweki, sikufichi kabisa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo leo mlitakiwa kutoka na magoli mangapi hapa?
Goli tatu mpira
Magoli matatu, lakini wala sio yani magoli matatu point tumepata, lakini timu kwa mpira ule hatufiki popote.
kwa sababu hizi media hizi ndio zinawavutia watu. Unamchukua Haji kapewa pesa.
Wenzetu wacheza mpira unaonekana, japo jana wametoka goli moja, lakini mpira unaonekana, sio mpira tunacheza sisi hapa.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe ni nani? Kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba mwalimu wa viungo, lakini pia wengine wanasema kwamba kocha mkuu. Wewe nani ambao unaona pale anazingua Simba?
Mimi nasema hivi, mwalimu la tukamlo mwalimu kwa mpira anaofundisha, kwa sababu yeye mpira anaofundisha ule mpira slow slow, mpira gani ule
Piga hapa. Timu haina combination mpaka sasa hivi.
kabisa?
Kila siku tunaambiwa oh,
Na hata first 11 hana mpaka leo. Kwa nini?
Simba kusubiria kwamba tu
Mpaka leo hana first 11 yule, mpaka leo tunavyoongea hana first 11.
wewe kesho kutwa
Kwa nini?
tunacheza Super Cup. Alafu leo unakuja kuniambia mimi Yanga, mimi Yanga.
Atafakari kwa nini?
Kwa maana hiyo, kwa jinsi huu mpira ambao unauona wewe unalalamikia, Power Dynamo mnawatoa au mnazingua?
Kwa Dynamo sawa, tutapambana, lakini nakwambia hivi, kwa mpira huu sisi kwa ligi yetu mpira wa Simba sio huu ndio ujua sisi.
Mambo ya kipumbavu bwana.
Umeelewa? Dynamo watakufa tu, lakini kwa mpira huu Simba kwa ligi hii mpira huu sisi hapana kabisa, ni mbovu.
Haturiziki nao.
Wewe kwa sasa kwenye
Kama ni kocha ni mbovu, iwe ni uongozi wanaokubaliana. Hao mnaowaoje hawa mastaa sijui kina Haji, sijui kina nani, wote ni wanafiki. Kwa sababu wao wanapewa hela, sisi pia tunatumia hela zetu. Hatutaki hata shilingi 10 yao. Tunaitaka Simba yetu icheze mpira. Umeona? Kufungwa ipo kwenye mchezo, kudraw ipo kwenye mchezo na kushinda ipo kwenye mchezo. Uliona mechi ya Power Dynamo? Tumecheza udhaifu, wachezaji wakikubali wakisema tukatafuta goli, wanatafuta goli. Sio uwezo wa kocha, sio uwezo wa sijui kocha wa viungo, wachezaji ni quality sana. Simba haina muunganiko. Miezi mitatu toka mwezi wa 7 sijui tumeenda Uturuki, tumerudi leo timu inacheza mpaka leo kuna makando makando.
Mpaka leo hana first 11.
Mpaka leo kuna makando makando. Wewe pingana na mimi, hata wewe umetumwa.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.